Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Slogan yao walokuja nayo ni kwamba ubaya ubwela. Matokeo yake imekuwa ubaya ubwege. Sawa?
Haya ubwege kivipi?
Ubaya ubwela imekuwa ubaya ubwege. Na hii imekuwa ubaya ubwege maana yake tumempiga. Maana yake nini? Ametegemea kuja kutufanyia ubaya, matokeo yake tumemrudishia ubaya wake, tukamuongezea na ubwege aliyokuwa nao. Si unanielewa? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walijiamini kwamba wakiamini kitatokea miujiza leo kwa Mkapa, lakini Yanga haina miujiza. Yanga ya GSM, Yanga ya Engineer Hersi haina miujiza. Tuna wachezaji top kabisa. Umeona mtoto mdogo tumemfundisha mpira, sawa? Badala ya kutuletea vijana wametuletea vichanga, tukavivalisha nepi, tukavifuta mikojo, mwisho wa siku tukawaambia sasa ubaya ni ubwege.
Lakini ukiangalia performance ambayo wameionyesha Simba kwa leo, pengine wamebadilika kutokana na kile ambacho wamefanya kwa msimu usajili.
Na wale sio
Ngoja nikwambie kitu. Mimi leo sijaona performance ya Simba, ila nimeona performance ya refa. Refa ndo kaperform zaidi leo kwa upande wa Simba. Kulikuwa na goli tatu. Dada, kulikuwa na goli tatu. Penalty ya Aziz Ki ni clear penalty ile wamekataa. Goli la Pacome ni clear na goli lingine limefungwa lile ni clear. Kwa tulikuwa na magoli matatu na penalty ingekuwa goli la nne. Sijui umenielewa. Wanalalamika eti wamenyimwa penalty. Penalty gani ya seli ile? Clear penalty ilionekana. Mimi nataka kuambia hivi, leo tumewafundisha namna gani hao vijana wanaoamini tutaenda kuwafanya kitu kibaya msimu ukianza. Hii ni introduction. Sijui umeelewa. Wamshukuru refa wao. Salamu natuma kwa Azam. Sikilizeni lambalamba. Wana lambalamba tunawaambia tumemlamba dada yenu, tunakuja kuwalamba na nyinyi. Jiandaeni kulambwa. Yanga inalamba kila mtu. Na ngoja nikwambie, kuna msemo unasema nyie hamuogopi. Maana yake ni hii.
Walikuwa washaanza kunenepa, mashabiki wa Simba walishaanza kunenepa, washaanza kunawili, lakini
Tukutane kwenye ligi kuu.
bora ligi limeisha.
sasa hivi tumeshawaoneshea kazi.
Mpira na matokeo matatu, mpira na matokeo matatu.
Nadhani wamekubali wenyewe mziki.
Na kingine wanasema wamesajili watoto, watoto wao ni njiti.
Mpira na matokeo matatu.
Wale walikuwa njiti.
Kwa performance ya leo, kwa performance ya
Wale watoto ni
Unasema
leo mtani hatoki. Kwa performance ya leo mtani hatoki kwenye ligi kuu. Mpira na matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kudraw. Leo tunakubali tumepoteza.
shuti.